And now on to the grief of families of the six victims of the helicopter crash in Mosop in Nandi County. And tonight we focus on a family in Chengina village in Emurua Dikirr constituency in Narok County, whose son, Robert Keter, popularly known as Mwalimu Carlos, perished in the ill-fated chopper. Mwalimu Carlos, who recently just secured a Teachers Service Commission employment letter after years of waiting, was among those who died while traveling with Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno. Just when his family thought their fortunes would change after secured employment, they have been left mourning his untimely death. Safina Chieng Uma has that report.
In Emurua Dikirr, Narok County, the mood is somber at the home of Robert Keter, popularly known as Mwalimu Carlos, in Chengina village. Carlos was among the six who perished in a helicopter crash in Mosop on Saturday. His mother, inconsolable.
Mtoto wangu ameenda, ameniacha, ameniacha bila kujua.
Her pain cuts deeper as she remembers their last conversation over breakfast.
Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampigia simu mtu wa kukata mbao, akafika. Kufika hapa akaendelea kuangusha miti. Carlos akasema, mheshimiwa ameniita, acha niende, huyo mtu aendelee kukata mbao, nitarudi tuendelee tujenge nyumba.
That was the last promise he made to his family and the last time they saw him alive as he dashed to join Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno for his trip. Carlos was supposed to pick his Teachers Service Commission employment letter after years of waiting.
Siku hiyo asubuhi tulikunywa chai naye mpaka message ya mheshimiwa akaambia yeye kuja twende safari. Kaniambia, ma'am, nilikuwa ningeenda Narok nitoe barua nijue mahali nitaenda.
His sister Happiness is not happy that she did not get to meet her brother's final request.
Around 11:45 p.m. kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri, ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuwithdraw pesa na nikurudishe. I told my brother niko na cash na utangojea niende kwa M-Pesa na nikutumie.
What would have been a turning point for this family has now turned into a moment heavy with grief.
Sasa hizo plans za Carlos alikuwa anataka kunijengea nyumba. Akasema kwa vile nimepata barua mama, hautakuwa na shida tena. Tulikuwa tunaongea naye maneno mingi, maneno mingi, maneno mingi ambayo hata siwezi kukumbuka saa hii kwa sababu mimi niko na huzuni mingi.
Tunasema pole tena kwa familia ya Carlos ama Robert Keter na wengine wale walihusika na hiyo ajali ya ndege.
His family has been left devastated as they struggle to plan his burial, hoping that this is just another bad dream. Safina Chingoma, Citizen TV.